Naitwa Salim Abdallah Rashid Bimani, ni mkaazi wa Mwembe Tanga. Leo tarehe 30 mwezi wa 12, muda huu nimefika katika ofisi ya Tume ya Maadili ya Viongozi, ofisi ya Tume ya Maadili ya Viongozi, na nimeleta malalamiko yangu kwa mwenyekiti wa Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma. Malalamiko yangu yanahusu uvunjifu wa maadili ya umma unaofanywa na viongozi. Kwa hivyo humu kwenye malalamiko yangu nimewalalamikia mawaziri, manaibu mawaziri wa SMZ, makatibu wakuu na watendaji wenye na wale ambao wamepata uteuzi wa nafasi za juu. Nimeleta malalamiko yangu haya kwa kutumia kifungu cha msingi cha sheria nambari 4 ya mwaka 2015 kifungu cha 23 1 2 mpaka 3. Kwa hivyo msingi wa malalamiko yangu yamejengeka kwa mujibu wa sheria hiyo ya nchi ya sheria ya mwaka 2015 na vifungu hivyo ambavyo nimevitaja. Malalamiko yangu ya msingi yamegusa sheria ya mwaka 2003 ya mtumishi wa umma kujihusisha na masuala ya siasa. Sheria hii ya mwaka 2003 ndiyo msingi wa malalamiko yangu kwa upana wake, jinsi gani sheria hii inamzuia mtumishi wa umma kujihusisha na masuala ya kisiasa, kuyatumia majengo ya serikali kufanya shughuli za kisiasa, kutumia watendaji wateule wa rais kufanya shughuli za kisiasa. Sasa sheria hii namba ya mwaka 2013 ndiyo sheria, ndio msingi wa malalamiko yangu. Kwa hivyo nimewasilisha malalamiko yangu haya mbele kwa katibu, kwa mwenyekiti wa Tume ya Maadili, na amepokelewa, na malalamiko yangu yatawasilishwa kwa mhusika ambaye ni mwenyekiti, na naamini makamishna wa Tume ya Maadili watajadili malalamiko yangu haya, na mimi niko tayari kuniita nikaja nikatoa ushahidi wangu. Licha ya ushahidi niliweza kukabidhi, nimeweza kukabidhi flash yenye video pamoja na picha zenye video zisipungua 4 na picha zisizozidi 6 mpaka 10 ambazo nimewakabidhia, ambazo ni sehemu ya malalamiko ya ushahidi wangu kuonesha na jinsi gani ndani ya nchi yetu maadili yasivyofuatwa, sheria zisivyofuatwa, uvunjifu wa sheria na maadili unavyofanywa kwa kiwango kikubwa, huku ukifumbiwa macho na vyombo vinavyohusika. Sasa mimi kama mwananchi wa nchi, kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar, nina mamlaka ya kupeleka malalamiko yangu, na mimi nimefuata utaratibu huu wa kuwasilisha malalamiko yangu kwa kupitia utaratibu huu, na nilowalalamikia hawakufanya vitendo vya siri, vilikuwa ni vitendo vya wazi na vya jahara, kila mtu kavishuhudia. Na mimi nawathibitishia wananchi wenzangu, nimeamua kuleta malalamiko yangu wazi na nitaeleza nililolalamikia hadharani ijahara. Nasubiri tume ichukue utaratibu wake. Nakushukuruni sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.